Wewe una majini ama una? Mwambie kama una majini jiami upate majini ya Yesu Kristo, ya Roho Mtakatifu. Ukitembea wanajua Yesu yupo.
Amen.
Ukitaka kujua Bwana ametupenda, muulize Maureen. Mchungaji mwingine anamkaribisha kwa kanisa lake, ati kumwambia anashiriki kwa Emmanuel, anamuanza vita kwa sababu Emmanuel ana majini. Kwa sababu alifungua kanisa hapo jini haikufanya vizuri, akaenda mahali wakamwambia kuna pasta amemiliki Mishomoroni hapo penye huko anaitwa Emmanuel, amefuka majini. Tangu wewe uje ushawahi ona majini? Mpaka wengine wakatoa unabii wakasema hivi viti hivi vinakaliwanga na nyoka. Sasa hii nyoka mbona haionekani hii? Ama iko huku nyuma. Mbona haionekani? Haleluya. Mpaka mwingine akacha kushiriki hapa aone. Hata tukiingia kwa maombi anasema tukisema fire ndiyo nyoka inafanya nini? Sijui kama umeiona ama.
Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Baadaye watakeuza luka, watasema wewe ni wa majini. Waambie niko nayo, hata Yesu alikuwa nayo. Haleluya.
Mpaka hapa chini tulikuwa tunaishi, mtoto wa jirani mmoja akawa anakuja akishiriki hapa. Nikimkuta namuuliza mbona huji kanisa tena? Akasema nyanya yangu alimwambia baba ati hiyo kanisa yenu ni ya majini, nisikuje kwa hiyo kanisa ya majini. Nikamwambia yeye ndo mwambie nyanyako hata hiyo majini akicheza anaweza mmaliza. Sasa usiokope, ukiitwa huko kwa kanisa ya majini usiokope. Maana vitu vinafanyika kwa hii kanisa ni vitu ambavyo havieleweki vinafanyika namna gani. Hata sisi wenyewe tunashangaa vinafanyika namna gani.
Amen.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa.
Nikifikiri jinsi ulivyo.
Nyota nguru mwa vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Amen. Unamuona sasa Yakobo ametoka amekimbilia kwa mchombake Laban, amekuwa na roho ya kunyang'anya nyota za watu. Akifika kwa mchomba, mchomba naye anamnyang'anya roho ya mpenzi anayempenda. Waliokuibia nyota wakienda mahali na wao wabadilishiwe mambo. Na kama kuna mtu alienda ng'ambo kwa ajili ya nyota yako, arudishwe Kenya na wewe uende ng'ambo.
Amina.
I'm telling you. Na hii inatendeka 2026.
Amen.
And the Lord restored Job and give him twice as much as twice.
As before. Much as before.
Mara ngapi?
Mara mbili.
Kama alikuwa anapata mshahara wa 100, wewe upate mshahara wa 200. Kama alikuwa anapata mshahara wa 200, wewe upate wa 400. Na mtaona haya mambo nayoongea hapa, watu watakuja hapa siku nyingine wakitoa ushuhuda wakisema Bwana asifiwe. Ninakumbuka ile siku pastor alihubiri kuhusu nyota zirekeshewe. Jamani nilikuwa UK, jamani nilikuwa Italy, nimemuona Bwana. Sasa wakati huo aongei Kiswahili sana, unakuta anaingia kwa Kisungu. You know in Canada, you know. You know. Hallelujah. Sifa na utukufu zimrudie nani? Wewe usitake jua. Kwani wenye wanaenda wako na pembe? Wako na mkia kama pusi nyau. Wanasema epuke huka mkia huko, ingia. Kama wewe tu. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia watu mwanze kutafuta passport. Wewe hata kama utakuwa uendi kazi, utajikuta tu naenda kutembelea Mzee Rama.
Amina.
Unaenda kutembelea mzee kanisa, unaenda kutembelea mzee Jonathan, unaenda kutembelea mzee Rastas. Sasa si wakienda huko na sisi tunaenda kutembea.
Eh.
Wakikuuliza where are you going, unawaambia na I'm going London. To who? To Erastus. To who? To Bernard Angaya.
Amen.
Who is Bernard to you? Is my co-member in the church. Wanapika simu London, Bernard, do you know this man? Unaambia hey, muachilie haraka. Hey, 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 muachilie haraka. Hallelujah. Wewe usitake jua ati hukusoma. Nani hayo masomo ulisoma yanatosha kufika UK na ukapambanya kizungu na watu wakakuelewa. Wanafikiria walioenda UK wote walimaliza university. Hata wengine ni class 6 dropout na wako UK. Hey, mimi hata niliona driver mwingine ako huko anaendesha malori. Anasema yeye alienda UK kama hata ajua, anajua tu good morning, how are you, hizo ndizo anajua. Lakini sasa anatafuna kizungu. Na ni driver wa malori huko. Na pesa yenye anakula, huwezi jua ni driver. Anasema anakula 250 kwa mwezi, allowance ni 150 per month ya mileage. Sasa wewe niambie, huyu mtu akikanyaka Kenya, akienda tu huko mwaka, alafu akuja akanyake Kenya, akanyake kwenu. Kila mtu anataka kuwa rafiki. Wajanga vile wewe unaenda kijijini unapapaisha watu. Sasa hapo unapapaisha kijiji kizima, Kenya mzima. Kila mtu anakuambia utaniachia hii, lakini hii utaniachia. Haleluya. Kama ni hiyo mama kanisa anakuambia lakini hii utaniachia andi, utaniachia hii. Yaani kila mmoja anataka kuwa part from you, anataka kufanana na wewe. Mimi juzi nikaenda matanga ya andi yangu, alikuwa amefariki, sijui ilikuwa ni mwezi wa 4 ama ngapi. Nikaenda tukakutana na makazini zangu. Kila mmoja alipokuwa nimevaa nguo siku ya kwanza nilipofika, wanasema lakini kazi ni hii utaniachia, kazi ni hii, hii kazi ni hii utaniachia. Nikitokezea siku ya pili tena wengine, bwana, hii nayo sasa, hii ndio moto sasa. Sasa siku ya kusika, sasa, kazi ni wewe. Wewe bwana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu naye anafanyanga ya ajabu. Siku ya kwanza nilikuwa nimepata Probox na siku ya pili. Siku ya tatu kuna kirani akasema, nilisikia mko na matanga. Ako na kama kabrado hivi lakini si kama brado. So kana papaisha watu kidogo. Akamwambia baba, niliona kijana wako Mombasa anajua kuendesha, utamwambia aje achukue hii. Na kuambia kuingia hapo na kifua nimeweka sambusa wewe. Sasa wanauliza ile ya kwanza iko wapi? Nawaambia hiyo ya mke wangu ya kwenda sokoni na hii.
Hata kama mchawi alikufunga, anaachilia nyota, anasema huyu hawezekani.
Wajanga kwenda kwenu, unaenda kwenu ni kama umeishiwa. Yaani hata hakuna mtu anakukutanishia njiani. Kila mtu anasimama kando ya barabara wana ni wewe. Jamani. Karibu, karibu. Maana vile wanakuona wanashangaa. Jumapili nikasema mtu anaenda nyumbani na mtoto amebeba viatu mkononi, maana vinamfinya. Unatoka mjini na mtoto amebeba viatu mkononi. Ah, hiyo roho isiwe ya Jerusalem. Ah, no, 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 no. Hallelujah. Ukienda uwe source of that village. Don't be a beggar. Ufike vijijini tena. Yaani watu wamekunyang'anya nyota mpaka unafika kijijini sasa wanaomba watu pesa. Jamani, unaweza nipa 2000 nataka kurudi kule juu. Mungu akupe pesa mpaka wakati mwingine unasahau zingine waliweka wapi.
Amen.
Sijui kama mtu amewahi pitia hiyo situation.
Eh.
Yaani unakuwa na pesa mpaka unaanza kusema lakini 2000 ni kama nimeweka wapi?
Eh? Singine hata unasikia mama anasema nilikuwa nafua nikapata nikapeleka kwa chama. Hauna shida, unamwambia ni sawa, hiyo ni change, sawa. Lakini unakuta mnang'ang'ania 500 sababu nyota ilienda. 500 ilikuwa kwa long, iko wapi? Na mama ameificha na yeye anakaa ngumu, mimi sijui. Huyu shetani ni mbaya. Paka mzee anasema hii nyumba hamtakula tena, sitanunua chakula tena mpaka hiyo 500 ipatikane. Na mama anasema hakuna shida, tutatafuta tuone kama tutapata. Na ameikanyaka iko chini, ameikanyakia, tutatafuta tuone. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Nyota ikitoka mahali shida inapatikana, lakini tunaomba nyota irudi kwa hiyo nyumba, pasiwe na peka katika hiyo nyumba. Naomba mikono yenu wanangu iwe na baraka tele. Ukitoka kwa hii ibada ya leo, Mungu afanye jambo jipya ambalo halijafanyika. Na kama ulipewa Lea,
Mungu afanye urekeshewe Rahel kwa jina la Yesu Kristo. Ukitoka kwa Laban uende na Rahel in the name of Jesus.
Unajua saa zingine unaweza oa, umeoa Rahel, lakini unakuta kumbe ulioa Lea anakusumbua. Lakini sasa tunaomba Mungu Rahel aonekane ndani ya huyu mke huyu. Sasa mama unakasirika nini? Na wewe nataka uwe Rahel. Rahel alikuwa mtabasamu. Nilikuwa nahubiri hivyo, lakini mwingine akanikula kona akaniambia, lakini hata ukisema kuhusu Rahel, Rahel alitoroka na uchawi wa baba yake, na ambapo ni kweli. Watoto wengine wapendwa wapendwa na wazazi wao wanga si wazuri. Anamepanga uchawi wa baba yao. Haleluya. Kama ulibeba uchawi wa baba yako, rudisha kwenu. Hii nchi tunayoingia haitaki uchawi. Ama tunasemaje? Wakati tukiwa tunashiriki hapo chini, kuna mama alikuja akasema, mimi nilienda kwa mchawi akanipa irisi. Nilipelekwa na mzee Kilasima, irisi yangu ndio hii, fungueni. Tulipofungua tukapata manyoya, makucha na mafi ya kuku Na picha ya nyoka ya kobra. Tukamuuliza mama, ulipeleka nini? Akasema nilipeleka kuku mbili, na akachukua mafi ya huyo kuku na manyoya na mdomo wa kuku na akamfungia na akamwambia ni irisi. Sasa tukamuuliza mama, mafi ya kuku tangu lini ikawa irisi? Alafu mkanga anakaa akikula minofu akisema wachinga ndio waliwao. Ukitaka kujua hii mambo iko hata hapa Mishomoroni iko, muulize Mama Mariam, alikuwa anafanyia Mwarabu mwingine hapa. Anasema watu wanakuja na kuku zinachinjwa. Kuku inachinjwa ndio mtu aingie kwa nyumba. Sasa Mama Mariam yeye ni kuitwa tu, chukua huyu, toa manyoya utengeneze. Wachinga ndio waliwao. We umeenda na chokoo, hata kanisani kwenu hujawahi enda na chokoo. Muulize mwenzako, pasta wako amewahi kula chokoo yako? Na huko unaenda na chokoo huko. Bwana asifiwe sana. Unajua huku Mombasa, huku kwetu huku Mombasa, huku ndi hata wachungaji wengine pia bado ni wachawi tu na wako kanisani. Bwana asifiwe sana. Akikuombea anaona itendeke, anakuambia sasa ukuje katikati ya wiki. Sasa unajua nilipokuwa na kuombea niliona umerushiwa chini la kiume, ili kutoka mpaka nikuchanje. Unaweza tafuta mbuzi na ni mchungaji. Sasa damu ya Yesu iko wapi? Bwana asifiwe sana. Lakini wewe sasa kwa sababu umesumbuka umefika mwisho. Sasa kama wakati ulipokuwa mgonjwa umesumbuka mpaka unasema kama hii ndio uponyaji, wacha na iwe tu. Haleluya. Sisi tulifika kwa Baba Sela tukasema baba uendi. Ulisikia alisema Jumapili ya kwamba mke wake alikuwa akiomba akisema nini?
Baba, masaa ya kuwa mjane haijafika. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu atapoteza mzee wake hapa, hakuna. Na mzee wako hafi maskini, anakufa tajiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Najua hata kama umedharauliwa leo, jipe moyo, siku itafika utakuwa unajiuliza, nitoke na hii ya blue, hii ya red,
Yes.
Amen.
nitoke na hii ya white.
Ya maroon.
Sasa unajiuliza unatoka na gani? Dickson, unajiuliza sasa nitoke na hii ya white
Na ya Monday, ya Tuesday, ya Wednesday.
ama hii ya silver sijaiendesha sana hii. Hii. Mungu akitaka kufanya mambo anaweza fanya mambo. Mungu hata anaweza pepa vitu vya UK akakuletea mkononi hapa hivi.
Amen.
Ukawa ni kama unaota, ni kama uoti. Mimi nakuambia, mimi kwetu nilikuwa nimedharauliwa, nimefika mwisho. Na Mungu aliponijalia tu nikajenga kanyumba kadogo ka room tatu. Niliweka tiles, nikasema watajua wajui kijijini si hakuna tiles, yeye nitaweka. Nikaweka, na kila mtu akitaka kuweka tiles kwetu anakujanga hapo kwangu. Anakuja sasa hizi sasa wanaweka nini vile ndio inashika hii. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe unaweza ona kwako ni jambo la kawaida, maana town unaishi kwa nyumba ya tiles, lakini mjijini ni jambo la ajabu. Na mimi sitting room yangu iko na tiles. Naomba Mungu, hata nataka ka sitting room kengine kakue hapo juu kidogo. Nikiwa na maombi yangu nakaa huko juu. Wakipita njiani nawaambia hello neighbors, hello. Hello cousins, hello, hello cousins. Akija unamwambia hata surprise. Nataka nikwambie mtu wa mwisho. Hapo sasa nataka kuomba. Huyo huyo Yakobo huyo aliyeiba saa nyota ya mtu. Ameenda kwa mjomba akambadilishia mke, lakini baadaye akampa. Wakati ameenda kuishi kwa mtoto wake anaitwa nani? Yusufu, Egypt. Yusufu alikuwa na watoto wawili. Wa kwanza alikuwa nani? Ephraim, mwingine Manase. Sasa ikafika babu abariki watoto. Sasa babu kubariki watoto, wamemweka Ephraim huku, Manase hapa. Akafanya hivi mikono. Yusufu anamwambia we baba. Baba anaendelea kuomba kutabiri. Anamwambia baba, baba, baba ngojea. Nini? Huyu ndio mkubwa. Wewe umeweka mkono wa kuume kwa huyu, si huyu. Anamwambia mwanangu, najua, tulia nimalize kuomba, najua. Bwana asifiwe sana. Haijalishi umeonekana nini kwa macho ya watu, lakini kile ninajua, utafikiria mkono umekuja hivi, kumbe umekuja hivi. Nasema mkono hautakuja hivi, utakuja hivi. Maandiko kasema mkono wa Bwana si mfupi kufanya nini? Kukubariki. Hicho kipanda ulicho nacho, ako katuka huko nako, hiyo kioski uko nayo, iombee. Iombee Mungu. Kesho inabadilishwa, inakuja kuwa tuka kubwa. Maono hayo yanabadilishwa, hata inakuwa supermarket. Bora tu nyota imerudi vile ilivyotakana kuwa. Sijui kipochi chako kimemaliza miaka mingapi kabla kipokee 100,000, kabla kipokee 50,000, kabla kipokee 20,000 cash. Believe me, Believe me, believe me. By the end of this year,
Yes.
by the end of this year. Kama umeoa uanze kuulizana na mke wako. Kama uko kwa ndoa uanze kuulizana na mume wako. Umenionea 3,000, umenionea 5,000. Simeenda wapi? Sijui nimeweka wapi. Dalili kama hiyo kwa nyumba inamaanishanga nyumba iko na nini? Na pesa. Lakini nyumba yenye haina pesa utauliza mtu akiuliza, hata 50 ipatikani. Inua mikono, sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda.
Nakupenda.
Yesu, mwana wa Daudi, nionee huruma, ponya moyo wangu, ponya nafsi yangu.
Yesu, mwana wa Daudi, nionee huruma, ponya moyo wangu, ponya nafsi yangu.
Yesu mwana wa Daudi, leo nirudishie nyota, nyota ya kusafiri, nyota ya biashara, nyota ya maendeleo. Kuanzia leo sitaki kudharauliwa, nataka kuinuliwa na sifa sikurudia wewe. Yesu, milango yangu mahali ilifungwa sasa ifunguliwe. Inua mikono yako tu. Baba, katika jina la Yesu, aliyeinua mikono yake, Yesu aliyeinua mikono yake, mkumbuke kwa machozi, mkumbuke kwa vilio, mkumbuke kwa mateso, mkumbuke kwa kung'ang'ana, mkumbuke kwa kudharauliwa, mkumbuke kwa kuonewa.
Yes, Lord.
Yesu, kwa ibada hii, Yesu, kwa ibada hii, Yesu, kwa ibada hii, Yesu, kwa ibada hii. Yerabosi kayantarabakata. Yesu, kila aliyenyang'anywa nyota irejee.
Kwa jina la Yesu.
Pale alikwamia inukie hapo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila kilichopandwa na shetani king'olewe.
Jina la Yesu.
Pando la kung'ang'ana, pando la kuonewa, pando la vizuizi ling'olewe
Yes. Yes. Oh. Kwa jina la Yesu.
Hata hili litapita, hata hili litapita.
Natangaza hata giza liwe kuu, nitaona mwanga. Hata hili litapita, natangaza litapita.
Yabosha kantarina masaida.
Hata giza liwe kuu, nitaona mwanga. Oh, sijui utakavyofanya, ninachojua utatenda. Oh, hata kwa mifupa mikavu una uwezo wa kupa uzima.
Mfalme, wakumbuka hata wengine walikuwa wanaficha aibu yangu.
Yes.
Nikiwa na wakeni na niko na room moja, walikuwa wananipa nafasi nipeleke wakeni kwa nyumba zao. Nikiwa na wakeni na sina kochi mzuri, walikuwa wananipa nyumba yao wakeni wakalie kochi zao. Ninakuomba e Mungu, kumbuka yale walionifanyia. Kumbuka yale waliofanyia Yerusalemu ikiwa inang'ang'ana. Wengine walichinyima pesa ya chakula chao kuona huduma inaendelea. Wengine waone nimekula, wengine waone nimevaa. Yesu nawajua. Yesu nawajua, wengine waliteseka na mimi, wengine walidharauliwa mahali kwa ajili ya kuwa na mimi. Wakumbuke Yesu. Neema ya hii nyumba isiache hata mtoto mmoja, hata mzee mmoja, hata mama mmoja. Kumbuka mazuri waliofanya, usione mbaya tu walilofanya. Wewe ni Mungu wa msamaha, wewe ni Mungu wa urekesho, Wewe ni Mungu wa baraka. Wewe ni Mungu wa kubadilisha.
Sio Bwana.
Kwa ibada hii ya mwezi wa 7, ninashuka chini kama mtumishi. Ninashuka chini kama mtumishi. Nyumba hii siwe nyumba tupu. Nyumba hii iwe na upako. Nyumba hii iwe na moto. Yoyote anayekutafuta akiingia kwa nyumba hii apate refuge. Asitafute Emmanuel, asitafute mtumishi, bali akutafute wewe. Nyumba hii iwe uponyaji, nyumba hii iwe uhai. Nashangazwa nikiona wale waliodharauliwa wakihubiri Injili. Nashangazwa nikiona wale waliokataliwa wakisimama wakihubiri Injili. Kama baba, nataka kuona wanangu wakiwa kazini. Kama baba, nataka kuona wanangu wakihesabu hela. Yesu, kama moyo wangu uliweza kuinuka mahali, huenda nikakasirika popote, Bwana, ninaomba msamaha. Niachilie kila mmoja ili afanikiwe. Niachilie kila mmoja ili ainuliwe. Haukuniita niwe picha. Haukuniita tu nijionyeshe. Uliniita ili ujitukuse. Jitukuse Bwana. Jitukuse Bwana. Jitukuse Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja aliyekuja na hoja yake, ninaomba e Jehova, ukasema wewe ni moto ulao, consuming fire, consume every problems, consume every illness and sickness
Oh Yesu. Baba, fagia kila magonjwa yote katika jina la Yesu, kupitia kwa nguvu zako, kupitia kwa utakatifu wako, na wacha ukaweze kutukuzwa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus, through your power, through your holy name, and let you be glorified in the name of Jesus. Father, from today, we expect transformation.
Baba, kuanzia leo Baba, tunahitaji tuweze kubadilishwa.
We expect transformation
Baba, tumeweza kukiokoa Baba, tunahitaji ama tukitarajia kubadilishwa Bwana kwa watu wako Baba, kubadilishwa katika kanisa, ubadilisho katika mioyo yao, ubadilisho katika ndoa zao.
for your people. Transformation in the church. Transformation in our hearts. Transformation in our marriage. Lord Jesus, today we surrender.
Baba Yesu Kristo, Baba, siku ya leo tunajiachilia, wacha ukaweze kutukuzwa kwa kile ambacho unaenda kufanya.
Let you be glorified for what you are going to do. Thank you, Father.
Asante Baba, asante Yesu.
Thank you, Jesus. I bless you, my child.
Baba, nakubariki mtoto wangu, nakubariki kijana wangu, na wabariki watoto wangu, na wabariki wasichana wangu.
I bless you, my son. I bless you, my children. I bless you, my daughters. From today, see what you have never seen for the glory of the Lord Jesus.
Kuanzia leo. Ona kile ambacho hamjaona kwa utukufu wa Yesu Kristo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. May somebody say amen.
Mtu mahali aseme amina.
Amen. May somebody say amen.
Mtu mahali aseme amina.
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana,
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nalifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nataka kuomba na wagonjwa.